Wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ya mchezo wa cricket wameeleza kuwa ukosefu wa kocha ni miongoni mwa changamoto zinazowakabili, hivyo wameiomba serikali wasaidie ili kuharakisha mchakato wa kumpata ikiwa timu hiyo ipo katika maandalizi ya michuano ya kimataifa. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na wachezaji wa timu hiyo waliohudhuria michuano ya ligi ya mchezo huo ngazi ya vilabu katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine wamekuwa pia wakisumbuliwa na ukata, hivyo wakishindwa kuweka kambi ya kudumu kwa ajili ya maandalizi ya michuano mbalimbali ya kimataifa.
Ada ziko nyingi kwa sababu sasa hivi mchezo wa cricket umekuwa mkubwa hapa nchini Tanzania. Kuna mikoa mingi sana imeanzisha hiyo cricket. Kwa hiyo tunatarajia hii mikoa ambayo ilianzishwa huu mchezo wa cricket kama Mwanza ipo, Arusha ipo, Morogoro ipo, hapa Dar es Salaam ipo, Iringa pia ipo. Kule kuna makocha wamepelekwa ambao wanakaa huko wanafundisha. Watapopata wachezaji wazuri wanaletwa hapa, wanaingizwa academy, tunaanza kutrainiwa ili kutafuta vipaji vipya kila siku.
Akizungumzia mashindano hayo ya vilabu vya jijini Dar es Salaam, mchezaji na nahodha wa moja ya timu inayoshiriki ligi hiyo Adadi Fetu amesema mashindano hayo yanaendelea vizuri, ambapo kwa sasa timu zinakamilisha mechi za mwisho katika hatua ya makundi, ambapo kila timu sasa inajipanga kwa ajili ya kutinga hatua ya nusu fainali.
Miongoni mwao ni sisi hapa TC Under 19, kuna Aga Khan, kuna Gymkhana, kuna SS, kuna Alliance, alafu kuna GP. Katika grupu yetu, timu yetu ndo naona iko nzuri zaidi, ila kwenye magrupu mengine zipo timu ambazo ni ngumu. Endapo sisi tukishinda katika grupu yetu, maana tutaenda semi final. Sasa ndo tutakutana zile timu katika magrupu mengine ambazo naona ni ngumu kidogo.
Katika michuano hiyo ambayo inajumuisha wachezaji wenye umri chini ya miaka 17, wadau wa michezo wamedai ipo fursa kubwa ya kuundwa kikosi bora cha timu ya taifa ya mchezo huo endapo vitaendelezwa.